Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amewataka Wakenya na wafanyabiashara wa kimataifa kuwa macho dhidi ya walaghai wa pesa maarufu washwash.
Naam, akizungumza mjini Eldoret, Gachagua amesema kuwa ingawa serikali inakabiliana na wahalifu hao, ni jukumu la kila Mkenya kuwa mwangalifu asitapeliwe.
Hatuwezi tengeneza sheria ya kuondoa wash wash na conmen. Ni watu wajichunge na kujua ya kwamba yote ambayo inapatikana kwa urahisi sana si kweli. Something that is too good to be true. We want to ask our people to be careful with the conmen and other people who take advantage of them. There is nothing easy you cannot get through hard work. Everything good will come through hard work. So when people come to cheat you that they can double your money, they can triple your money, why can't they triple theirs to start with? So we are just calling upon our athletes and indeed our Kenyan people to be careful and to live a honest living, decent living, invest in ways that are straight and honest. Don't try to look for shortcuts in life because you will not get anywhere. So that is something we keep on talking to our people.